Pata habari zetu kwa urahisi zaidi kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe. Mpalla Update, best choice.
Katika maisha kuna vitu ambavyo huwezi kuvifuta na kuna vitu unaweza ukavifuta. Kila Mtanzania au binadamu yoyote anajua tumemjua Harmonize kupitia WCB. Hilo haliwezi kufutika. Leo tunakuja kwenye jambo la wewe kuwa maarufu. Ujawa maarufu mpaka fulani. Lakini tukija masuala mengine ya kimaisha, sijui kakudhulumu, sijui kakulipisha pesa, hayo ni mambo usingetakata bila hawa, usingenukia bila hawa. Ulikuwa uijui perfume, ulikuwa unaijua lakini ulikuwa unajua zile perfume za 5,000 labda au perfume za korosho huko, unajua ya hiyo huwezi kufuta. Yani Diamond atabaki kuwa babake na Rayvanny atabaki kuwa babake. Zuchu hiyo Lavalava, yani loli.
Sasa katika harakati zako blaza, za kujipambania kimziki, kipindi kile unajipambania kimziki, naamini kuna watu ambao walikushika mkono kukufikisha hapa ulipo kwa namna moja hapa nyingine, hata kusupport, kukupa nauli kwamba toka hapa nenda studio, toka hapa nenda sehemu fulani, vitu kama hivyo, kusambaza kazi, nenda hapa nenda hapa. Ukisikia labda mtu ambaye alikupambania hata kwa kidogo akijisifia kwamba Dudu Baya bwana alikulaga 1500 yangu nauli, mtu anaongea hiyo hapo. Wewe kuna namna fulani ambayo inaweza kukukata ukachukia?
Mimi kwenye mziki wangu namshukuru Mwenyezi Mungu. Mimi wakati niko Mwanza na nimeanza pale Bujora Kisesa darasa la kwanza mpaka la saba, sikuwa kwenye mziki. Na kipindi hicho hip hop, kama walikuwa watu wanaisikiliza hip hop ya Marekani, ni hao wa kitambo kabisa ambao walikuwa wanatumiwa CD hazijafika Tanzania, wana ndugu zao wakienda Marekani wanarudi na hizo nyimbo. Hasa miaka hiyo walikuwa ni wao watoto wa kishuashua, Mayai Mengi International School. So sisi Tanzania miaka yote hiyo tumekuwa tumetawaliwa na mziki wa Kikongo kama unakumbuka. Kwa hiyo ilikuwa hata mkienda kwenye kutazama movie za kina Arnold Schwarzenegger, sijui akina na wengine Chanel, lazima trailer walikuwa kina Yondo Sister, kina Pepe Kalle, kina Lucy Mabele, baadaye ndio wakaja akina Kofi, wakaja akina Awilo Longomba na vitu kama hivyo. So tumekuwa kwenye mziki huo tukisikiliza radio kama nilivyosema, zinapiga sana mziki wa Kikongo na mziki wa Marekani R&B na hip hop, na mziki wa reggae kina Bob Marley na nini. So sisi Bongo Flava baada ya mimi kutoka Mwanza ndo nikawa Morogoro. So nikiwa chuo ndo nikakutana mshikaji wangu Eddie Gabafu, na yeye akawa anapenda hip hop na nini, yeye mziki kumbe alikuwa anapenda lakini hakuwa na kipaji, ndio maana akaachana na mziki akaendelea na mishe zake. Huwaga yuko Sinza pale, huwaga tunaonana. So tukaunda kundi na mshikaji wangu RMG Sky Image. So baada ya pale mimi walikuwepo wafalme wawili, B.I.G Notorious pamoja na Tupac. So mimi nikaegemea upande wa Tupac. Unajua ufalme wawili lazima utakaa upande wa Messi au Ronaldo. So mimi huwaga niko kwenye mpira Ronaldo, sio Messi. Alafu kwenye muziki ni Tupac. So ndio maana my life style, yani ninavyoishi. Hata ukiniona tu muonekano wangu, yani hivyo. Tupac ni mwanaharakati msema ukweli na kila kitu, alipigania haki za watu weusi na muziki kwa ujumla, ushanielewa? So mimi nikawa Tupac, sio Notorious. So ndio hapo mimi nikawa hata nyimbo zangu zamani ukisikiza mwanangu na nizamu style nini hadi kwa hip hop, yeah. So wakati nafanya hivyo Morogoro nilikuwa na feature, sababu nilikuwa niko chini ya mapadri. So hata nilikuwa naenda kwenye show za usiku kwa kujificha, sababu hata chuo nilikuwa nasomeshwa na mapadri. So mpaka nimekuja Dar es Salaam nikawa Tegeta Mission, ni mapadri yote hao. So nimelewa Tegeta Mission, nikawa nafanya kazi napata hela mwisho wa mwezi. Kwa hiyo mimi kwenda studio sijawahi kulipiwa na mtu. Nilikuwa nikifanya kazi Mission Tegeta napata hela, ila kisiri mapadri hawajui. Naenda studio na record. Mwisho wa siku nikatoa kazabuti, nikatoa 2000 mwanangu na nidhamu. Baada ya pale ndo nikawa napata mwanangu una nidhamu, napata show Tanga. So nasema na wakija kuona itakuwaje, alafu kazini natakiwa.
Kuja kuona na kipindi ingekuwa kipindi hiki wangekushtukia mapema sababu masuala ya mitandao.
Kwa hiyo nikawa nadanganya naumwa.
Nasafiri Dodoma, Tanga, wapi. Baadaye nikaona hapa maisha tunayoishi anaweza katokea sinichi yoyote akapeleka taarifa, huyu haumwi anafanya hiki. Kwa hiyo Roho Mtakatifu akaniongoza, kawaida mapadi ninavyoishi nao, unaweza ukamfuata asubuhi ukamwomba na mazungumzo na wewe, kwa hiyo atakupangia muda. Kwa hiyo nikaambiwa jioni, nikaenda kweli ofisini kwa Padri Francis, ni Muitaliano, mpaka leo yuko Dodoma pale. Kwa hiyo nikamwambia Father, mimi naimba mziki. Naimba mziki kuna redio pale. Hapo mimi na tepu. Shaelewa. Okay, CD hamna. Kwa hiyo pale unaimba nyimbo, nikaambia hii hapa nyimbo yangu. Kweli akaweka tukasikiliza, mwanangu na nidhamu, bonge ya message na ile kazabuti. Na kazabuti nilikuwa naimba vijana tukaze buti kutafuta maisha, kupambana na maisha. Kwa hiyo ilikuwa nyimbo za message. Kasema vizuri, una kipaji. Kwa hiyo unatakaje? Nikamwambia mimi nataka nisimame kidogo kazi niendelee na muziki. Akasema sawa. So mimi nilikuwa ni mtu yani na damu ya kupendwa sana toka hata Ujola kule Mwanza mpaka Morogoro, yani nina damu ile ya kupendwa. So wakaniruhusu, na ndio maana kuna kipindi nilitaka kuchomoa kutoka seminari pale Morogoro nirudi Mwanza, mapadri waligoma mimi nisiondoke, nikabaki, ndo nikaja mpaka Tegeta. So kaniambia kama umetaka kwenda kwenye mziki basi una baraka zote, nenda, ila ukikwama bado nafasi yako ipo. Kwa hiyo baraka baada ya kubarikiwa vile ndo wakanipa CD ya Sony. Kwa hiyo CD walikuwa nazo kwa matumizi yao ya mambo ya dini. Ila sisi wasanii wa Bongo Flava ilikuwa hakuna msanii mwenye wimbo kwenye CD. Ni tape, kuna Chrome na tape. Shanaelewa. Kwa hiyo hata redio zilikuwa ni za tape. So ndo kanipa CD ya Sony. Mimi ndo msanii wa kwanza naweza nikasema kuweka wimbo kwenye CD. Kwa nikaendelea na mziki. Mwanangu na mzani imechanua. Baadaye nikapata hela nikapanga nyumbani. Mimi Dar es Salaam kwa mara ya kwanza kupanga kwangu nimepanga Ushuani Mbezi Beach. Nikapanga Mbezi Beach, kanunua furniture zote, sijaomba kwa mapadri. Yaani mimi katika maisha ambayo nachukiaga kuwa omba omba. Yaani napendaga nifanye kitu hata aliyenilea aseme yes. Kwa hiyo nikawataarifu ile nyumba nilikuwa nakaa Tegeta Mission, nikanunua furniture kila kitu kupitia mziki. Nikapanga, ndo nikawakaribisha mapadi wakaja, kabariki pale na nini, hongera sana, hongera nini nini fresh. Nikaanza maisha yangu ya kujitegemea. Kwa hiyo ilikuwa ukitembea na CD hivi. Ilikuwa CD uweki mfukoni, yani ukiwa na wimbo wako kwenye CD, msanii ulizeni wote ma legend.
Unaishikilia.
Unashikilia kila unayekutana unamweza, kama simu za mkononi zilivyokuja. Yani kiunoni ili onekane na geza, unaweza kuwa na simu mbili ukaweka kwenye mfuko, yanaendelea.
Watu wanachomeka kiunoni. Mambo yanaendelea. Nimekuuliza hivi swali kwa sababu nimeona
Kwa hiyo hao watu wa kwamba mimi sija kwamba fulani na fulani wamenisupport kwenye mziki. Mimi sina mtu ambaye naweza tu nikazungumzia ma DJ na watangazaji ndio ambao walicheza mziki wangu Kazabuti, mwanangu na nidhamu, nikajulikana. Ila mimi kulipa studio kila kitu, jasho langu lile nilikuwa nafanya kazi ndio nikawa nalipa studio.
Sawa. Nimekuuliza hilo swali kwa sababu nimeona Diamond kuna moja ya tamasha lake ambayo ametoka kulifanya juzi hapa, alisimama jukwani na kujisifia kwamba nimesimamisha msanii mkubwa kama Harmonize na mwaka huu pia nitasimamisha wasanii wengine wakubwa ambao wanaweza kaja kuwa kama Harmonize. Tukaona yeye Harmonize akawa amereact kwa kusema kwamba sasa imekuwa too much, jamaa analalamika sana, akati alitoza milioni 600 mpaka anajutia kusaidiwa na Diamond. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na hili swali, mtu kujisifia kwamba fulani nimemsaidia afu na yule aliyesaidiwa akaonekana kama amechukia? Mtazamo wako ni upi?
Katika maisha kuna vitu ambavyo huwezi kuvifuta na kuna vitu unaweza ukavifuta. Kila Mtanzania au binadamu yoyote anajua tumemjua Harmonize kupitia WCB. Hilo haliwezi kufutika. Au kuna wasanii walikuwa chini ya P Diddy, leo wanaweza kumsema P Diddy kwa machafu yake, kwa sababu binadamu hajakamilika, lakini mpaka sisi tunamsikia anazungumza Marekani, tunamsikia Tanzania, kwa sababu alipromotiwa kuwa known, kuwa maarufu na nini na bad boy. So hilo tunakuja kwenye jambo la wewe kuwa maarufu. Ujawa maarufu mpaka fulani.
Lakini tukija masuala mengine ya kimaisha, sijui kakudhulumu, sijui kakulipisha pesa, hayo ni mambo. Kwa hiyo katika maisha kuna vitu tuwe tunatofautisha. Ni sawasawa na huyu mwanamke ndio aliyekubeba tumboni miezi 9. Leo kawa baba mamako mbaya, huwezi ukasema huyu sio mamangu, japokuwa kawa ni mbaya, ni mchawi au kakufanyia vitu tofauti, lakini atabaki kuwa ni nani? Ni mamako. Huyu ni babako, kakufanyia vitu vibaya, huwezi ukasema huyu sio babangu, yeye ndo aliyepachika mimba. So kuzaliwa kwenye mziki ukajulikana kwa pesa ya mtu fulani ni sawasawa na mzazi wako aliyekuzaa kwenye mziki. Hayo mabaya mengine hayo mtajuana wenyewe wakati wa mkataba, sisi hatukuwepo. So hilo kwa Harmonize, yeye ni mtoto wa kiume amekuwa, hilo haliwezi kufutika, libaki akubali kwamba bila WCB Harmonize tusingemjua. So aendelee tu, hilo lisimuumize. Yeah.
Ingekuwa kwako wewe blaza, kwa ukubwa kama huu hapa, maybe labda mtu akatokea akakupa ukubwa ambao unakuwa na uwezo hadi wa kulipa milioni 600, kwa sababu naamini Harmonize kipindi anaaswa alikuwa na uwezo hata wa kulipa hata milioni 200, lakini amepewa uwezo na WCB kulipa hata milioni 600. Hilo ni jambo ambalo Diamond amelitengeneza. Ingekutokea wewe, ungesubutu hata kumnyosha kidole yule ambaye amekusaidia ukawa na uwezo hata kulipa milioni 600?
Ndio maana nikazungumza hivi, mimi hakuna mtu ambaye anaweza akasema bila mimi Dudu Baya yani kwa pesa, kwa financial, yani kwamba yeye ndo aliyenilipia studio, yeye ndo aliyenilipia video, yeye ndo aliyeninunulia mavazi, yeye ndo aliyenipangishia nyumba pa kukaa. Umeshanielewa? Unajua kuna wasanii sasa hivi hapa Dar es Salaam anatoka mikoani, anakaa kwa kakae wapi, ana sign label. Cha kwanza anagewa accommodation. Accommodation maana yake sehemu ya kukaa, unalipiwa kodi, nyumba nzuri, ndio hizo wanazo post nini, shanaelewa. Ana mavazi, saluni, kulipiwa studio, video, kila kitu, shanaelewa. Ana, yani wanasema kumblandi, aishi nini kisanii. So huyu lazima huyu aliyefanya hivi vitu vyote au lebo iliyofanya kitu, huwezi hilo kuja kulipinga. Usingetakata bila hawa, usingenukia bila hawa. Ulikuwa uijui perfume, ulikuwa unaijua lakini yani ulikuwa unajua zile perfume za 5,000 labda, au perfume za korosho huko, unajua unapaka perfume kali paka Posh Queen ana kwa hivyo vitu ishara lazima. So mimi hao watu kwenye maisha yangu ya sanaa, kuna watu walionisomesha shule, yani kuna watu walioleta baba yangu, mama,
Kwa hiyo kanisa likijisifia kwamba tumemsomesha Godfrey, wewe huna noma.
mapadri yani mpaka leo mimi nikienda Morogoro naendaga nyumba za mapadri. Yani siwezi kwenda Morogoro kufanya hata tamasha, lazima niende hizo nyumba zote wanazoishi. Nikienda Dodoma Miuji naenda kwa mapadri, nikija hapa Tegeta naenda kwa mapadri, na wao wanawatambulisha huyu ni mtoto wetu. Mwanafunzi yote akienda sehemu nilizosomea mimi za mapadri, wanaambiwa mnamuona yule kwenye mziki ndio mtoto wetu alikuwa analala hapa. Kwa hiyo mimi nikienda wanakusanyika wote wanafunzi, wanatambulishwa na wasalimia hivyo. Chanel, so siwezi kupinga hilo, lakini sio kwenye mziki. Kwenye mziki hapo vile naweza nikawashukuru. Kwa sababu hata studio nilikuwa nalipa mimi, kwa Masaje nilikuwa nalipa, kwa Enrico Sound nilikuwa nalipa, Mika Mwamba na kupenda mimi nililipa. So ninao washukuru mimi kwenye mziki ni mamangu kipenzi Mwavile, mkurugenzi wa ITV na Radio 1. Yeye ndio alianzisha kipindi kinaitwa Lab Time. Kilikuwa Source B ndo anakiendesha, ambaye sasa hivi yuko EFM. Akatoka Bakari Sadiki Radio 5 Arusha, akaja pale Bakari Sadiki Radio 1. Kile kipindi kilikuwa Jumapili mpaka Jumapili ijayo, yani Monday mpaka Saturday, marufuku nyimbo zetu kuchezwa kwa sababu zilikuwa zinaonekana ni nyimbo za kiuni. Radio inasikilizwa na watu wazima wenye heshima zao. Kwa hiyo Mwavila akaja na kile kipindi lisali moja Jumapili saa 12 mpaka saa 1. Nyimbo yako ikichezwa hapa Jumapili mpaka Jumapili ijayo. Isipochezwa hapo usubiri wiki ijayo. Kwa hiyo tukapambana tukapambana mpaka leo ndo tukaita Bongo Flava. So kuna Radio 1, yani Mwavile, na Radio Free Africa na ma DJ na watangazaji walio support karia yangu ndio hao. Mimi naweza nikasema bila DJ JD Bila Bakari Sadiki, bila fulani, bila nani, hao ndio wanaweza kusema sisi ndio tulicheza na mpaka leo wakati tunakutana, si mwanangu hivyo, ushanielewa vizuri. Lakini hawa kina Harmonize kwa sababu umelipiwa studio, ukagewa pa kukaa, mavazi, kila kitu, kanukia perfume na kila kitu, so huyu mtu lazima aseme
Kwa kiutu zima Konde inabidi ameze mate tu.
ya hiyo huwezi kufuta. Yani Diamond atabaki kuwa babake na Rayvanny atabaki kuwa babake. Zuchu hiyo Lavalava, yani loli,
Na jamaa anatamba hadi kwenye rekodi zenu, anaambia kwamba saizi mna watoto zenu huko mmewazalisha, hao ni wajukuu zangu.
yes, yani ni hivyo, yeah.
Sawa.